Naenda shule.
Mbona leo umechelewa sana mwanangu?
Mama, leo siku ya michezo.
Eti eh? Haya, jitahidi kuwahi basi.
Aya.
Alafu zingatia masomo mwanangu. Elimu ndo kila kitu.
Hata usijali mama.
Haya.
Alafu mama, nilikuwa shida na ile 2000 nilokuombaga.
Eh. Utakata kwenye ile hela ya mchango nilokupa.
Haya mama, asante.
Haya.
Mimi naenda.
Haya.
Kwa hiyo wanangu nyinyi mmejaa. Naona jana mmeuza mizigo yenu, mna hela. Ndio maana hata kazi leo mnafanya kwa manyato. Sasa leo msinisahau kwenye ugali wenu, na mimi nipo, siendi nyumbani leo. Kwa hiyo fanyeni mpango hapo. Tutoe dongo mapema. Kadada. Mambo.
Poa.
Mzima jamani.
Sana tu.
Yani dada kwa kweli inabidi nikuulize tu. Waitwa nani?
Naitwa Kalola.
Kalola. Umeona sasa, yani aliyokupa jina hajakosea. Yaani aliyokupa jina Kalola hajakosea, ameendana na wewe kwa sababu mbele ukiweka T unapata Kalola ET. Unaona sasa wewe ni madada wale ambao mnatafutwa katika zile kampuni ambazo wanatengeneza lotion. Kwa dada yangu ukipata bahati ya kuonekana duniani wewe unakuwa umekaa zako kwenye mabango tunakula bata. Kwenye makalolite kolite unatangaza tangaza. Katoto wewe yani katika uzuri wewe ni mzuri.
Kwa bahati mbaya nzuri mama yetu hajazaa mtoto mbaya.
Hey, jamani wewe, mimi naitwa Kisturi Kielele, mimi nakutaja majina yangu.
Una jina kama mizizi ya mitishamba. Sijawahi kulisikia tangia dunia inaumbwa.
Na ni kweli unajua majina kama haya katika ulimwengu tumebaki nao machache. Majina yetu sisi ni ya ukoo, toka enzi za mababu, ukoo zile, koo hizi, mpaka koo za watoto wetu na marehemu wajukuu wetu watakao kuwepo hapo mbele. Watakuwa wanatumia jina hili la Kisturi. Jamani Kalola, mimi bwana niache kuzunguka mbuyu, Waswahili wanasema. Mimi usema kwetu toka kule na kuona mimi natoka huko, macho yangu yanavyokutazama, basi mimi mapigo ya mbio yanaenda moyo tu, yanaenda moyo. Nikasema ya nini nijitese mtoto mama Kisturi mimi? Kwa nini nisikaambie tu akadada dada mimi ninavyojisikia jamani, nipate ukaribu na wewe. Yaani ninachomaanisha nipate hata namba kako,
Na unaongea kaa chinga wa dunia. Leo siwezi kukupa namba. Labda siku nyingine tukikutana. Haiwezekani tukutane leo tu afu tupeane tu namba leo.
Yaani unajua hivi vitu vingine kama bahati inatoka kama ajali, bahati mbaya, bahati mbaya hivi. Unajua mimi sikutegemea kama naweza nikakutana na wewe.
Ulitegemea kama utakutana na mimi?
Kuna ndio maana hizi flow zimetokea tu hapa hapa, wala zijatokea Unyamwezini wala wapi. Umeona dadangu? Kwa mimi nikuombe tu kiustaarabu, unipe namba. Unajua ukinipa namba tunapata bahati ya kuwa tunawasiliana kila wakati, kila muda, mazingira sio mazuri. Kwa sababu na jinsi ulivyo hivi na nini na nini, mazingira sio mazuri. Ndio maana nakuomba namba ukiwa umetulia na kucheki. Hai na wewe hai, Kiingereza Kiingereza pale kidogo unanichezea afu tunaendelea.
Sikiliza nikwambie, siku nyingine tutakutana kama tulivyokutana leo, si ajali. Itatukutanisha tena afu nitakupatia namba.
Kweli? Jamani kadada kana haraka. Sasa ndio unaenda. Hii jamani huyu ni huko. Haya.
Ah, kijana Simba wangu.
Tupo mzee.
Baba, naona unapambana safi. Mimi ndo napenda hivyo kijana, unapambana, unajituma kwa kazi zako za mikono.
Naendelea na mapambano kama unavyojua, ndo kumekucha na makucha yake, ndo nimeanza kufight fight mzigo wangu.
Mimi ndo napenda vijana wenzio sasa hivi nyumbani ukipita pita kutu mitaani wanakabakaba, wanavutavuta vimibangi ovyo, watoto wanapiga hadi cha ubanda.
Na hata sheria ya nchi inasema kijana apambane
Sasa wewe kijana wangu ni mzuri, mimi nakupenda Simba mpambanaji. Hapo kwako mimi navyoona, hapo kwako ni kazi tu.
na kazi iendelee. Na ninakusalimia kwa salamu ya Jamhuri ya Tanzania. Karibu kazini.
Na kazi inaendelea. Na kazi inaendelea.
Huwezi kukaa umebweteka bweteka ovyo ovyo.
Hii, na serikali ndio inataka hivyo. Vijana mnajituma, mnapambana kama hivi wewe hapa ulipo unavunja kokoto, unafanya nini? Ndio mambo ya kiume.
Wenzako sasa hivi wanaitwa masharoharo. Jana ume jitu zima linaitwa sharoharo, likipita linapunga mkono hivi. Jambo. Sasa hizi. Mwanaume yuko sasa hizi.
Michango.
Keki anashindwa kuvunja. Keki tu ile siwezi, mikono inauma. Jana ume baba.
Sasa hao ndo wanaitwa wanaume wa daa.
Au sio wanaume wa da.
Wanaume wa wapi?
Au wanaitwa makakadada. Bana, ukiniona nimekuja hapa, wewe mtu mzima na jambo.
Ndio.
Sasa kijana, hapa siwezi kuongea kitu. Njoo hapa. Njoo bwana, unaitwa
Mzee, wewe unaona saizi muda wa kazi huu.
na watu wazito wanakuita. Sisi ni watu wa kurungwa. Sasa kijana, hapa nimekuita hapa kwa sababu sikutaka hao wenzio na wenyewe wasikie sikie. Tuongee mambo ya kiutu uzima, ya kifamilia, mambo kifamilia zaidi.
Na kifamilia.
Sababu wewe si mtu mzima mwenzangu. Baba Umekuwa. Unaona kama mzuzu sasa hivi.
Mandevu mengi sasa hivi.
Sasa ndugu yangu, kijana wangu, nimepata danga.
We.
Hii pata dem moja hilo linanizimia, danga la kike hilo. Hatari.
Hiyo sawa mzee, hiyo sawa. Umekaa be alone kitambo sana mzee.
Sasa likaniambia, oh, leo nataka tuonane lele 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 lele, lakini sitaki nije kwako. Nikaona hapa nimefeli.
Kabisa.
Hapa nimefeli. Nikaona poa, haina tatizo. Na tuonane wapi? Oh, tafuta tu sehemu nzuri, tutakuwa tutaonana. Sasa machakani sasa hivi sitaki. Msimu huu nyoka ni wengi.
Kabisa.
Maana mnaenda umeenda machakani huko unashangaa limegonga kwenye kalio. Ndui. Sasa bora agonge hapo utafunga kiuno. Akipiga hapa utafunga wapi baba?
Unafunga hapa, unajipiga fresh.
Hii kifo. Hicho kifo, hicho kifo. Sasa nikamwambia basi poa tukutane Kunguni Guest House. Akaniambia sawa. Sasa hapa baba na shida moja. Moja tu mwanangu, nataka unisaidie, unifichie aibu yangu, ni stili stili. Na leo ndo first one, first day mzigo umekubali mtoto wangu.
Umekubali.
Sasa kijana wangu hapa mimi nataka uniazime shilingi 10,000 nikafanye mauaji.
Mzee bwana, unaona mimi ndo nimefika, nimeanza kugonga gonga, hata sijafikisha vindoo viwili vitatu. Wateja bado sijawapata. Hiyo pesa mimi saizi naitoa wapi mzee wangu? Wewe ungevuta vuta muda ukamrusha rusha hata kesho kesho kutwa hivi ikaa vizuri.
Acha uja. Mchuzi wa mbwa unatakiwa unywewe ukiwa wa moto.
Oh.
Ukiusema tu mchuzi upoe, tayari ndaza. Ishakuwa ndaza baba. Yaani hapa leo nikiailisha hapa nimemlukaluka, nimemlukaluka. Huu mwezi sasa unaenda mpaka kamua kununa. Sasa oh, inaonekana wewe unizimii. Nikamwambia danga nakuzimia na kupenda 110%. Kwa hiyo usijali. Nisubirie tu nifanye mazingira mawili matatu, mazingira yaende sawa. Kwa hiyo sasa wewe bana fanya hivyo, tonesha nikatonesha, mambo yaende vizuri.
Sasa mzee sikiliza. Nakupa siri ya kambi. Hii sijai mwambia mtu na sijai kukwambia. Na ndio maana unajua hata vichenji vyangu mimi naviweka wapi.
Tawile baba, tawile, tawile.
Sawa mzee. Kwa hiyo nakupa siri ya kambi.
Tawile.
Naomba usije ukajaribu kurudi rudi kwenye njia hiyo, nitaitegea mabomu.
Tawile baba, nakusikiliza mwanangu.
Nenda kwenye geto langu. Funua godoro. Upande wa chini huku unapowekaga miguu yangu, mguu wa kushoto unapowekwa, nikiwa nimelala kifudifudi, nikiwa nimelala chali. Chini pale kuna shilingi 35,000 taslim za Kitanzania. Naomba uchukue 10,000 hiyo.
Moja.
10,000 hiyo mzee wangu, na kuheshimu.
Moja. Sawa kijana, kwa hiyo maelekezo yote yalikuwa maelekezo ya mitonyo.
Kwa hiyo nenda kachukua 10,000 hiyo moja tu.
Kijana umetisha. Hapa nenda kufanya mauaji. Mimi siwezi nikachukua hela. Baba, mimi nikiomba kidogo nataka nichukue hicho hicho. Kwa sababu huku kwetu wewe unaelewa. Guest zenyewe huku hazina tabu. Guest 2500, 3000 imezidi sana na air condition unakuta.
Sasa faza, sikiza nikwambie. Wewe nenda kachukue hela, kafanya mambo yako, ukizidisha nakuja kuuza libata limoja pale. Na kingine sasa naomba uniache niendelee na shughuli kwa sababu ndo muda wenyewe wa mapambano. Nikikosa jua liko hapa basi nimefeli.
Tawile, tawile, hiyo imeisha. Imeisha kijana.
Mzee naomba uchukue hiyo hiyo bwana.
Haya, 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 haya baba, haya. Haya.
Usizidishe mzee.
Tawile, tawile baba, tawile.
Mzee nakuomba bwana tafadhali kumlazi.
Haya.
Ya, shapigwa mimi hapa huu mzee bwana huu ukimnyima lawama, ukifanya hivi matatizo. Mzee moja bwana hiyo hiyo 10,000.
I say, Kisturi. We Kisturi.
Ba mdogo.
Toka bwana, mpaka sasa hivi unalala, una pesa wewe, una hela. Vipi bwana?
Ba mdogo ni kuchoka tu.
Mimi nimekuja hapa, naenda zangu wana pita pamefungwa. Muda umeenda, nimeenda kunywa gahawa nimerudi, bado tumelala. Kana huyu mtu vipi humu ndani?
Mimi ba mdogo bwana nimechoka. Jana mimi ndo nimeeneza mzigo wangu pale kwenye shughuli zangu. Nilivyoeneza nikapata mteja, gari ikaja pale nikapakia mwenyewe.
Tatizo lako wewe unataka kuleta ubaili. Maisha hayana ubaili. Huo mwili wewe unashinda tu kusaidia wenzako wapakie pale na wenyewe wapate 200 300. Kila kitu unataka ufanye wewe kijana wangu.
Usichokijua ba mdogo, wale vijana wa pale kwanza ni wavivu wavivu, cha kwanza hawataki kujishughulisha na kazi. Wanasubiri kupakia, lakini kupakia kwenyewe wanataka yani kukukomesha wenyewe wapate faida kubwa kuliko wewe mwenye mzigo. Kipi bora? Si bora nikomee mwenyewe na mbavu zote hizi ba mdogo?
Hilo pointi ya msingi.
Ndio.
Ama binadamu mengine nenyewe si yana mambo ya ovyo ovyo. Yaani wewe unataka mzidi mwenye mali. Uwe digala wewe. Sasa mimi hilo lilikuwa sio lengo langu.
Ndio.
Lengo langu na nia yangu ni kuulize. Sasa bwana mdogo, kijana wangu, wewe unaona ukoo wetu ni mdogo. Umeona bwana?
Ndio.
Ukiangalia marehemu kakaangu kakuzaa wewe peke yako.
Peke yake.
Uko peke yako. Sawa bwana? Akanikabidhi. Bwana yeye naomba nilelee mwanangu. Muangalie, kanipa usia wote kabla hajafariki. Mwisho wa siku amefariki, Mwenyezi Mungu ampenda zaidi, kamchukua. Niko mimi na wewe. Na mimi kama unavyoniona babako mdogo hapa, kamanda wangu, sina mke. Mke nilokuwa naye ndo kaondoka na watoto wote.
Ba mdogo wewe unajisahau sana. Yule mwanamke, wale watoto ni wa kwake, sio wa kwako, alikuja nao. Ba mdogo wewe uko be alone, eh? Service now people, yani uko peke yako peke yako toka uzaliwe mpaka leo, na ndio maana uko wetu mdogo.
Exactly. Najua. Lakini umenikumbusha mbali, umenitonesha moyo wangu. Unajua kwamba wale si watoto wangu kweli, hilo nalijua. Lakini sasa ukutuma kuliingizia hapa, unanumiza mtima, blagata medula.
Maswa.
Moyo unauma, unauma sana.
Haya.
Ila sio tatizo. Mimi nisamehe kama nitakuwa nimekuuzi kijana wangu. Yule binti nekuonaona naye, yule mama yule. Yule binti namkubali sana. Ni mzuri. Kijana wangu unajua kuchagua, yani ni kabinti fulani hivi, shape English figure fulani hivi. Kale kabinti kazuri sana. Na kiniona mimi kananiamkia mkia tu, shikamoo, shikamoo. Hata barabarani kukutana nako. Hata kama kapo na wenzake, kanaacha mambo yake kananisalimia. Unafeli wapi? Unakwama wapi? Ukoo huu unatakiwa ujazwe, ukoo uendelee. Fanya jambo, fanya jambo, fanya ukorofi. Mkorofishe, mkorofishe ajae ajae, kitumbo kijae. Mimi nataka wajukuu bwana, mimi nataka wajukuu hapa. Sitaki mambo ya ajabu bwana.
Sasa ba mdogo, mimi pale bwana sishindwi kutia maajabu, lakini sasa kuna mambo ya maajabu ajabu ya kishetani shetani hapa yanatokea tokea. Unaona bwana. Sasa nilikuwa nataka kuna mambo ya kikaakaa sawa hivi ba mdogo, ndo tufanye maajabu.
Kama hivyo sawa. Kama hivyo nimekuelewa. Lakini sasa usiwe mzembe. Hata huko unapiga piga makazi huko fanya maajabu, tufanye mabara. Maeneo yapo makubwa, mimi na maeneo makubwa, mwalimu babako ana maeneo makubwa. Tunataka tutengeneze kijiji, tuwe tunahudi Kisturi. Kisturi sio mzembe mzembe.
Hilo toa shaka.
Haya bwana. Sasa bwana mimi naenda kusangalai hapa.
Haina shida. Haya. Kwa hiyo mazingira.
Mambo ya nguna. Nguna. Toa baba, toa kitu.
Haya.
Narudi mzee wangu.
Utalikuta. Haya ba mdogo. Kalola. Mambo.
Poa Kisturi jamani, hujachoka tu.
Bwana Kalola, mimi kiukweli niko hapa zaidi ya masaa 4 na kusubiri wewe.
Moyo ndo unanisukuma mimi kiukweli bwana Kalola, mimi nimekuelewa. Ndio maana najikuta napoteza muda wangu na kaa hapa na kusubiri wewe. Mimi sitaki kuzunguka wala nini na nini. Mimi nimekuelewa Kalola, mimi nimekupenda. Kiukweli mimi yani hata nikiwa kwenye shughuli zangu huko nakaa na kuwaza na kufikiria sasa kwa nini mimi mama unisumbue kiasi hicho? Nimeamua je nikusubiri hapa nije niyatoe ya moyoni mwangu. Kalola, tafadhali naomba unielewe kwa machache yangu.
Tatizo lako Kistuli, unaongea sana. Halafu Kistuli, si unajua kwamba mimi ni mwanafunzi?
Inajulikana. Kwani Kalola wewe ndo wa kwanza jamani? Mbona wako wengi tu na wanaishi vizuri na nini na nini na mazingira yanaenda Kalola. Tafadhali mamangu, eh? Jitahidi basi kunielewa, eh? Nipe nafasi katika moyo wako, niwe mlinzi mama, uwe malikia, niwe mfalme, eh? Tuiongoze hii falme na koo ya watu ambazo zinatuzunguka mamangu, nikupe mapenzi mahaba ambayo hujakutana nao katika hii dunia.
Sasa Kistuli, sasa tutakuwa tunawasilianaje?
Hmm? Sasa wewe ndo unanizingua. Wewe siku ile nimekwambia nipe namba, umesema siku nyingine tukikutana. Sasa mimi leo wewe ndo nipe namba saa hizi. Eh? Nipatie namba yako.
Mimi line yangu mpya hata namba sijaikalili bado.
Basi sawa, nikupe ya kwangu. Wewe si unabiki hapo andika. Kumbe uko kikomando kabisa wewe. Nimekukubali Kalola. We jeshi. 06. Sije nikaa nimeandika vibaya. 0. Ndo yenyewe. Ndo yenyewe hiyo. Nitafute basi mrembo eti.
Aya, ngoja basi nikubipu.
Kalola, jitahidi basi unitafute. Kweli mamangu.
Aya, namba yangu inaishia 79.
Haya.
Aya, Kistuli, bye.
Bye.
Baba mwanangu. Marahaba mtoto wangu. Za huko. Amjambo. Za kunitenga mwanangu. Baba, naona umenitenga maana ni siku. Ah, kwa hiyo ukiona simu hivi unajua mama huyu tayari analialia. Baba kawaida. Naye ajambo. Ah, anaendelea vizuri tu na masomo. Na mitihani ndio naona wako kwenye maandalizi. Sawa baba mwanangu. Yupo. Aya, ngoja nikuitie. Kalola. Kalola.
Abe mama.
Njoo uongee na kaka yako. Huyu hapa. Aya.
Halo kaka. Nzuri tu, shikamoo. Huku salama tusijie nyewe huko. Kaka wewe hata usijali, mimi sitoangusha. Ila kaka usisahau zile zawadi zangu siku ukija. Si unajua tena ndo form 4 wenyewe. Nakwambia yani. Dokta bila kuna nini? Haipingwi. Wifi ya jambo lakini. Haya, utawasalimia. Haya mama huyu hapa muage.
Baba. Haya baba yangu. Haya, utamsalimia na mama yangu na wajukuu. Sawa mwanangu. Ehe. Hata mimi nitashukuru sana mwanangu. Haya baba. Haya, kazi njema. Haya. Ah. Unamsikia kaka yako? Yaani anakusema hivi, kama utasoma vizuri ufaulu form 4. Hiyo form 5, 6 mpaka chuo. Anasema atakusomesha mwenyewe kwa gharama zake. Kwa hiyo
Hilo mama aliniahidi.
alikuahidi. Sasa ninachokwambia mwanangu, acha ujinga, fata masomo. Umu duniani kila kitu, elimu kwanza. Ukiwa una elimu, utaisha kufagia barabarani kama wanavyofagia wale wa kikundi gani kile cha yule baba yule. Ndio utakuwa hivyo hivyo na wewe.
Yaani mama, badala ya kunipa moyo unaanza kunikatisha tamaa.
Moyo nakupa, ina maana wewe ufate masomo, usifate chochote kile. Ukifata masomo huko unakotaka utafika.
Sasa ndio sio unaniongelea hivyo maneno mabaya.
Ukiambiwa unanuna.
Mama, mimi sijanuna.
Kwa nini sasa unasikitika hivi?
Alafu nimesikia hapo mnaongelea masuala ya hela na kaka.
Si unaona mwenzio alisoma vizuri mpaka leo yuko kule.
Usinipoteze poteze.
Umeona baby? Kwa hiyo hapa narudisha tu nikutoetoe.
Full.
Nikisha kupeleka peleka hapo nikuache. Yaani jamani yeye huyo. Hadi la, yaani najisikia raha. Leo niko mwepesi.
Shikamoo.
We. Mjoo hapa. Hiyo ndio heshima gani?
Shikamoo.
Shika ya kwako.
Nisamee.
Umekuwa Ruby.
Zuchu.
Ah, Zuchunga, Zuchu na Ngai. Safi safi umetisha. Huyu. Kakomaa mikono.
Mawe na gonga gonga mawe.
Anagonga mawe sana huyu. Anaitwa mgonga mawe, sio mgonga ulimbo. Sasa we kijana, nataka nikuulize, uoni mabadiliko yoyote hapa? Kuna vitu vimebadilika badilika? Licha kuwa unaona bata, mabanda ya bata, kuku, michungwa, minini, minini, chumba chako, chumba changu, lakini kuna kitu hujakiona kama kimebadilika hivi.
Mimi bwana nimetoka huko nimechoka, nimevurugwa, lakini kitu kipi ambacho mimi nakiona hapa nasikia harufu harufu tu ya Kalolaiti hivyo yani.
Exactly. Umetisha. We bibie, huyu anaitwa Kistuli.
Be.
My daughter, my young daughter. Huyu mwanangu wa kiume. Haya wewe, huyu she's my boyfriend to me. Now my boyfriend.
Wewe mzee na Kiingereza wapi na umesoma shule gani? Kwa mwaka gani wewe mzee? Na wasiwasi kama shule ulienda wewe.
Huyu ni mama yako mdogo.
Ah, mama mdogo. Shikamoo.
Msisalimiane sana, naona wivu.
Ndo namkaribisha nyumbani hapa. Mama nikutoe wasiwasi, wewe ndo mamangu mdogo na huyu mimi ndo mzee wangu, na hapa sisi tupo wawili tu.
Sasa bwana, mkikutana barabarani kule, ukimwambia shikamoo mama, shingo naweka hivi.
Ah.
Naye akiwa anakusalimia marhaba mwanangu, shingo iko hivi. Alafu kuanzia kesho atakuwa anakula uninja hapa.
Sasa nitamjuaje?
Hivyo hivyo unataka umjue ili iweje? Mimi nimechoka kuongea na wewe, nikikaa na wewe unaongea sana mpaka nasikia njaa bwana. Mwisho wa siku nitajisikia kizunguzungu. Unaongea sana sana man. You know?
Mzee jimu utaenda kweli, utapiga jimu wewe? Unaweza ukafanya mazoezi kweli hapa na pale. Ki. Kwanza zile yenyewe vivu vivu tu. Mzee unazeeka basi wewe, tafuta mwanamke uoe moja kwa moja. Usije ukanisikia hapo kama mambo makubwa. Aha, faza.
Ah, Kistuli.
Mzee.
Niambie.
Safi, naona endelea kuwapa chakula mifugo yako.
Na wahudumia hawa viumbe watamu. Viumbe watamu watamu baba.
Naona.
Kuna kitu kimenikaa hapa baba, sijui nimepigwa kombola. Sijui kimbola hiki, sijui nini.
Ah, we mzee, nani akuloge wewe? Yaani watu washinde kuloga, watu wakubwa waje wakuloge wewe mzee wangu? Haiwezekani hiyo. Kwa dalili ninavyoiona hapa faza naona hujarekebisha bado.
Nini ugali? Aya. Umeona sasa? Nimetoka huko kwenye mishemishe zangu, nimefika na wenge wenge langu hapa la vyakula vya bata, vya kuku. Ni wawekeweke kwanza alafu wanazingua zingua sana.
Ila mzee wangu wewe umenihakikishia kabisa bwana, wewe leo rudi ule nyumbani utakuta nisharekebisha mazingira na nini na nini. Nafika nakuta pango pakavu tia mchuzi. Yaani kwa mazingira ya Zoom tu. Nikagundua kabisa hapa hakuna kitu, sema sio mbaya kwa sababu muda bado, acha nirekebishe mwenyewe.
We bwana we toa tu. Mimi bwana ukitaka kunifuata mimi nimeshafurugwa na mambo mengi, yani nimechanganyikiwa na mambo kibao. Sasa wewe cha msingi kakuta unaendelea kutoa dongo.
Hiyo haina jinsi, nitafanyaje sasa? Na uendelee kuwapa chakula, ila hilo naloliona hilo nitalila mwenyewe.
Ila hapa
Hilo hilo. Nakwambia jiko umeweka wapi?
haina noma.
Huku
Jiko, hebu angalia huko.
huku kwangu.
Huko. Mambo haya.
Jamani mama unaniweza wewe. Unajua sisi kuna wakati Mwenyezi Mungu anakuwa ametupa baraka.
Watu kama sisi tunakutana na warembo kama nyinyi. Kiupe. Ah, unanimaliza wewe. Lakini acha nikwambie kitu kimoja Jetu, mimi nakupenda from my figo kabisa. Yani tatizo ni hilo moja tu mamangu. Unajua katika eneo hili wananchi walotuzunguka ni wambea wambea. Kwa siku nyingine mama, usije umevaa nguo za shule. Najua kama unanipenda, sawa? Mimi miaka 30 itanihusu. Nikinihusu miaka 30 mama, utabaki na nani uraiani huku au utakuwa unakuja jela mara moja moja?
Sasa nani kaniona humu ndani? Si wewe tu hapa.
Oh, unawajua walimwengu wewe, bora wali marage, lakini walimwengu alafu majirani wetu walotuzunguka hapa wanaloza kukunja sana. Unaweza kukuta tayari simu ishapigwa central kule. Mimi ghafla kwenye defender. Umeona mama? Kwa mimi nakupenda afu mimi napenda kwenda kula marage kule mamangu.
Ila kweli eti
Mimi nataka niishi na wewe, nizidi kufurahi na wewe kila siku nakaona cheupe kangu kazuri. Sasa mama, fanya haraka haraka uende. Sije nikakutwa hapa.
kwa unanifukuza.
Sikufukuzi bwana. Mimi nakuaga baby, nenda tu tutaonana.
Haya basi niage.
Nakuaga. Nenda nenda. Usiende hivi hivi na mimi. Ah, we jamani.
Bye.
Kazuri. Hako kenyewe. Ah, haki ya Mungu, Mwenyezi Mungu mimi kanibariki. Yaani kaka toto ni kazuri sikaachi. Bora nife au bora niende jela, lakini nikienda jela tabaki na nani? Mzee anza akapita naye, mzee mwenyewe eleweki. Haya, mama. Hata sikasindikizi na nitakamatwa.
We.
Shikamoo mama.
Marahaba. Ulikuwa wapi mpaka saizi?
Shule.
Ulikuwa shule mpaka muda huu?
Mama, mwalimu amesema mitihani inakaribia, kwa hiyo tuanze kujisomea.
Sawa, hata kama mitihani inakaribia. Na mmeanza lini?
Ndo tumeanza leo mama, tunasoma kwa makundi.
Haya, sawa, mmeanza leo, mnasoma kwa makundi. Kinachokusababisha uje unaniacha ni kitu gani?
Mama, mwili wangu tu upo vizuri, najisikia kichwa kinauma.
Sawa, haya, nenda ndani ukanywe panado kwanza. Kama hali itaendelea kuwa hivi, itabidi uende maabara ukacheki.
Basi sawa.
Ah, Utaniua mama, utaniua mimi mwenzio. Ai. Ah.
Una lolote, umezidi uoga tu.
So nimezidi uoga. Mama utaniua. Yaani unanigusagusa hivi mimi akili yangu iko mbali. Unajua sasa hivi tushavurugwa na vita ambazo zinaendelea huko. Mbaya zaidi kinachonichanganya mimi, unajua napenda sana kwenda kuangalia taarifa ya habari. Kwa hiyo nikikaa kwenye taarifa ya habari pale na nini na nini nikiwa naona nikilala usingizi wa mchana na kuwa naota mapicha picha. Sasa wakati unanigusa hivi nahisi kana kwepa bomu kule. Sasa ile la mwisho sasa ndo nikaona ili ndo ile nyuklia ile. Nilikwepe na kurupuka, kumbe niko Tanzania. Mama utakuja kuniua na pressure wewe. Pasa huyo.
Baba, naona mmetulia.
Tumetulia hapa tuna relax.
Kweli vyenyewe hivyo. Vyenyewe. Sasa Juma hajafika hapa.
Ah, bwana Juma hajafika.
Bwana Juma kanipanga, kaniambia oya bwana njoo tukutane nyumbani unipe ule mzigo, na mimi nilikuwa nataka nije nikishampa ule mzigo nipate 200 300 nirudi tena kwenye mazingira.
Ah, sasa mimi nahisi huyu bwana Juma baada ya kuona kachelewa yeye atakuwa kaenda kule moja kwa moja kwa sababu anajua utapitilizia kule afu ndo mje huku.
Ah. Sasa hapa nifanyaje? Sasa cha msingi mimi ngoja nimvutie kule kule ili nikamkamate nije naye. Baba.
Baba.
Naona chombo.
Kamama. Huyu ndo faza au si faza yangu hapa. Huyu ndo babangu mimi. Ndo baba anayemiliki hapa mabatabata kama ulivyoona nataka nikuchinjie umeogopa. Oh, mimi si libata, alibata huyo. Anaogopa anapoalisha.
Shikamoo baba.
Marhaba, marhaba mama. Karibu sana mama. Jisikia uko nyumbani. Nimefurahi sana kukuona na kukujua pia. Karibu sana mamangu. Baba.
Fresh.
Unajua kuchagua.
Kwanza nikutoe wasiwasi. Katika swala zima la kuchagua sitaki uvivu. Ah, hapana hapana bwana. Yaani sitaki nije nikosole kwamba bwana yule akipita huku ile demu lake, anataka akipita kule pisi yake.
Mchakato ule uendelee. Unanifurahisha siku hizi.
Haina shida.
Unanifurahisha. Yaani unanifurahisha hivyo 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 mama. Karibu, karibu sana. Karibu. Sasa mimi acha nikimbie. Ila wewe hakikisha mazingira.
Haina shida.
Aya, huyu. Haya, haya nakuja.
Hapa bwana watu sio wazuri, twende ndani. Wakishakuona pata kutolea tolea macho wataenda kwa mganga huko akupiga kipapau nikimbie. Oh, kale kashoti kafupi fupi. Kumbe mama wapi tena? Ah, twende. Haya ya. Faza. Faza faza. Faza.
Baba ujambo?
Nipo huku mzee wangu.
Ah, kumbe upo huku baba. Baba wenge, usingizi una wenge baba. Mambo ya soni haya mwanangu.
Naona usingizi wa mchana huo. Mimi pita zangu hapa nimekuta umelala, nikasema acha niingie ndani kwanza nisikusumbue na mausingizi ya mchana, uanze kwa kurupuka kurupukia juu ya bati. Haelewekagi mausingizi ya mchana. Basi sasa ndo natoka nikaona acha akusalimie.
Jambo mama.
Jambo, shikamoo.
Marhaba mama, mtoto mzuri. Mzima.
Mzima.
Za nyumbani.
Nzuri tu.
Karibu. Karibu mama yangu. Mama huyo. Mama. Tupo hapa ndo nyumbani. Ulikuwa unamchokoza chokoza mwenzio kidogo. Mnafanya mambo ya maisha. Mambo ya kimaisha. Baba mimi ndo nataka hivyo. Mama karibu. Jisikie uko huru mamangu eh. Jisikie uko nyumbani mama eh. Na usisite kuona kuja. Kuja tu mama, come come. Mimi sio dingi mnoko. Yaje huyu. Kakorofia kakasuri. Haya wewe bwana wewe.
Ndiyo mzee.
Ndio ulikuwa na mwenzio?
Ah, freshi. Tunamshukuru Mungu kwa kweli mambo yameenda vizuri. Mambo ni bulbul, nikasema nisikuangushe mzee wangu kwa sababu tayari umeshanipa tamko la kusema kwamba bwana natakiwa tufanye jambo fulani. Sasa na mimi sitaki nikuangushe mzee wangu, sitaki kutia uzembe.
Ya. Nimekukubali, nimekukubali sana kijana wangu. Umefanya jambo zuri Kwa umefanya mambo ya kimaisha na mwenzio.
kabisa. Yaani mzee, ondoa shaka.
Kila kitu kimeenda vizuri.
Yaani mama mwenyewe kafurahi. Kenyewe. Mzee, acha bwana kawaishe.
Luksa, luksa jamani. Karibu sana.
Haya baba.
Haya. Bwana kijana huyu komando. Hii, mtoto huyu ananipa raha, ananikumbusha enzi zangu za utoto toto. Na mimi nilikuwa na vitoto vizuri kama hivi, mwiba. Mtoto mzuri Vilembo vilembo. Mtoto kanifurahisha huyu. Wallahi mtoto sijui leo nimchinjie kuku, kanionyesha kwamba hii ni mwanaume. Unajua ukiwa na mtoto wa kiume nyumbani, hana hata ukorofi wa mabinti, haifai. Huyu katisha sana. Kaonyesha ukorofi wa mabinti.
Yaani wewe unanimaliza mimi jamani. Kalola kabisa yani. Hiyo from my figo. Wewe Kiingereza unajua? Kalola wewe mzuri sana. Mimi najua siwezi kuongea mpaka tukamaliza.
Hivi Kistunji. Mbona babako yuko tofauti na wababa wengine wa Kiafrika?
Acha nikwambie kitu kimoja. Mimi baba yangu bwana ni mzungu yule. Yule dingi yangu anaishi kidigital digital. Na ndio maana mambo ya kijinga kijinga huwa fuatili fuatili kabisa, yani toka azaliwe mpaka kufika hapo na kuna vitu ambavyo vinamsukuma sukuma. Yule anaishi kisasa zaidi, haishi Kiafrika. Unajua wanaoishi Kiafrika wanaishi ki-analog. Sasa yeye anaishi kidigital. Sawa? Ndio maana hawezi kumind mind vitu vya kijinga kijinga.
Na kweli maana angekuwa mzazi mwingine mama yangu tu ile siku ya kwanza.
Kwanza mimi mwenyewe labda ningekuwa nakuingiza pale kwa manyatu. Tu na vya yupo na chungulia chungulia labda kuna bata, kwa sababu nyumbani kuna bata bata. Naangalia na ulizalie bata kubwa. Ningewa unalisikia ndani yafanya. Ukisikia bata kubwa lifanya ha, ujue dingi yumo ndani. Bwana mimi baba yangu mzungu. Yani na dingi yangu mwenyewe kwa sababu anaona kabisa mimi ndo main point wake pale homeboy, kwa sababu katika familia yao mimi baba, yani kaka yake ambaye babangu mimi ndo alibahatika kupata mtoto peke yake. Kwa lazima nitunze tunze, nilinde linde. Na sisi lazima tutanue tanue ukoo. Ndo anachokililia, bahati mbaya hana mtoto yule, kusema ukweli.
Iwe.
Hana kabisa. Ndio maana nataka tujaze jaze ukoo.
We Kistunji. Kwa hiyo babako ana mtoto pale?
Ni mimi tu. Labda na wale watoto wa bata walioko pale sasa ndo labda wajukuu wake. Lakini kingine hamna. Sikiza nikwambie Kalola. Naona time linaenda, mama atakuwa na wasiwasi kweli. Jitahidi kuwa nyumbani sawa? Mimi sikufukuzi, lakini tukisema tuanze kuongea sasa hivi, yani tunaweza tukaongea mpaka tukaongea afu tukaongea tena tumalize. Kweli mamangu, nenda nyumbani eti mchumba. Nenda. Nenda basi. Nini? Kumbe nataka nikukisi ungesema tu. Aya, fumba macho. Fumba macho.
Nakwambia.
Mwanangu. Mimi mwenyewe unajua nimeshachoka. Yaani nimeshachoka kichwa, akili yani ilishachoka. Maana yake kila kukicha, huyu kaleta hili, huyu kaleta hili.
Mamangu nawe unayataka mwenyewe. Tangia ulianzaga kusema unaacha hivyo vijumbe vyenu sijui ndio vikoba. Huu si mwaka wa tatu.
Hasa hata kama mwaka wa tatu, tatizo wananifuata wenyewe. Mimi sijawahi kutoka hata siku moja kumfuata mtu. Wenyewe yakiwakuta huko wanakuja kwangu. Sasa unafikiri wafanya nini? Na mimi nawapokea tu.
Wewe si ndio mwenyekiti wao, mama ushauri wao, sijui ndio mjumbe wao. Unategemea watakimbilia wapi kama sio kwako? Alafu mama, hivi unajua mimi yule shoga yako simpendi sana yule. Sitakagi hata awe anakuja hapa.
Shoga yangu wa wapi?
Si yule wa nyumba ya tatu sijui ya nne pale anaitwa sijui mama Suleia yule.
Mama nani? Hey, ukaseme na yule. Yaani yule ndo anakuumiza kichwa.
Yaani ni mbea yule mama. Lo.
Alishazoea. La huku anapeleka huku, la huku analeta huku.
Na atakuja kusutu.
Mara mbili. Akati kila leo anasutwa yule mama. Sema tu wanaosutana ni watu wazima wanatumia busara. Lakini ingekuwa ni watoto wadogo. Kimemkuta kipi? Kalola mwanangu, umepatwa na nini? Umepatwa na nini mama?
Mama, sijisikii tu vizuri.
Hasa kama ujisikii vizuri kwa hali kama hii, naona twende hospitali tu.
Mama, hospitali tena jamani.
Sasa tena unafikiri nafanyaje?
Twende tu hospitali mwanangu.
Ah, mama, nitakuwa tu sawa.
Kwa hali kama hii siwezi kukuacha nyumbani. Siwezi kuendelea kufuga magonjwa. Twende hospitali nikajua una tatizo gani. Inuka bwana, twende hospitali ukapime. Hali kama hiyo unafikiri ni ya kuweza kuvumilia? Hapana.
Kesi mpenzi wangu. Unajua siku nyingi kila siku nataka nikwambie. No basi nje nikae kwako. Unajua siku nyingi tumeishi mimi na wewe. Nimechoka kukaa peke yangu, nataka tuishi pamoja na wewe.
Tuishi wote pamoja. Yaani kiukweli hilo swala hata mimi nilikuwa nalifikiria. Unajua muda mrefu sana niko peke yangu. Ukiingia ndani mule kitanda unakiona kikubwa. Yaani wakati mwingine unaweza kupata taa homa huna kukusaidia ndani. Lakini sasa hili wazo ni la ghafla ghafla. Umeona bwana? Na mimi nataka nilifikirie taratibu, nilichakatue kama ulivyofikiria, umelichakatua ukanifikishia. Kwa hiyo mimi sina tabu na wewe. Mimi unajua mimi nakupenda. Kwanza mimi mambo ya uhuni uhuni sina. Nikimpenda mwanamke mmoja ndo huyo huyo. Na wewe ndo lazizi wangu wa moyo.
Eh?
Sasa wewe nipe tu nafasi, nijifikirie fikirie na nitengeneze mazingira. Wewe ukija unakaa vizuri, mke wangu, kipenzi changu.
Kiamu nimefurahi Kesi mpenzi wangu.
Umeona eh?
Yaani siamini.
Jamani nyie huyu hadi la. Yaani mimi sio kwamba sitaki wewe uje tuishi. Sio kwamba sitaki. Hilo naomba unielewe. Tatizo ni mazingira ya pale, nataka niweke vizuri na Kisturi. Kisturi naye nimweleze ili swala nimshirikishe, sababu sisi ni familia moja na tuna malengo mamoja. Yeye sisi tunataka tujaze ukoo. Ehe, uwe mkubwa. Kwa hiyo ukija pale ukoo utazidi kuongezeka, utakuwa mkubwa, utazalia watoto wengi. Ni swala la heri.
Tena 10.
10. Ah, 10 wachache. Mimi nataka upige double double.
Enda kunieleza. Yaani utaenda kunieleza vizuri nakwambia.
Mama, lakini nini?
Lakini nini? Unaniweza kuniambia mimi lakini nini? Haya sasa naomba unieleze. Huyo mpumbavu aliyokufanyia ya mambo ni nani? Sio nitingishie kichwa, nataka unieleze nani? Naomba sogea. Aya, niambie. Yaani ndoto zangu zote mimi zimeishia ukingoni. Wanawake wenzangu, hii sura nitaiweka wapi? Umenitia aibu mimi hapa mtaani. Eh? Yaani ni bora Mungu angenipa hata watoto wengi wa kiume kuliko ni kunipa mabalaa kama nyinyi jamani. Eh? Haya, naomba unieleze mwenye ujauzito au nani? Mtoto usiojitambua. Yaani ndoto zako zote hapa ndo zimeishia. Hata mimi ndoto zangu zimeharibika vile vile. Badala uende shuleni ukafata elimu, unaenda kufuata mambo kama haya. Yaani ndoto zote zimekwisha. Eh? Kaka yako ananiambia kwamba nitamsomesha form 5 na 6 mpaka chuoni. Leo hivi akisikia haya. Haya, niambie wewe ujauzito ni wa nani? Niambie ni wa nani? Ni mimi jamani. Eh?
Sasa wewe mama Kalola, mrembo wangu, toka umefika wewe ni wakununa na kuona uko vizuri, unaumwa, una matatizo gani? Kama una msiba niambie, tushirikiane kulia kwa pamoja, na hayo ndo mapenzi ya Adamu na Hawa miaka hiyo. Mama yangu, niambie nini kimekusibu?
Kisturi,
Naam Kalola.
lengo na madhumuni ya kukupigia simu tukutane hapa, kuna kitu nataka nikwambie.
Ndiyo. Niambie mama yangu, usiwe unanuna nuna, ukinuna nuna sura unajikunja, unakaribia kuwa mzee. Usinune, jiachie. Uko na handsome boy mama. Mimi ni handsome boy, wanawake wananililia mimi. Yaani mimi wanawake wananililia mama yangu. Wewe jiachie ukiwa na mimi. Mimi ndo handsome boy wako katika eneo hili. Haya, niambie nini unataka kusema?
Utakubali?
Nitakupa. Sasa mimi nakataaje jamani? Mimi kuna kitu ambacho naweza kukataa kwako? Eh? Wewe mimi na wewe ni mwili mmoja, kasoro tu kusherehesha pale mambo yakaisha chap chap chap.
Kisturi,
Naam.
mi na ujauzito.
Eh? Una?
Ujauzito.
Sasa si ndio mambo hayo jamani. Hilo ndo swala kuja kuniambia mama umechelewa. Yaani pale pale ambapo ujauzito umeupata tutakiwa uniambie mama una siku ngapi?
Mwezi.
Sasa mwezi mzima mama umekaa umenificha mimi. Ah, jamani. Wewe ungesema. Hayo ndo mambo mimi nataka mama yangu. Wewe unashinda kuniambia unakaa unazunguka huku, unapita huku. Mama sema. Ombi la mzee limetimia jamani. Ombi la baba limetimia. Niambie mama unataka kula nini? Hebu nikasikilize.
Kapo. Kaniambia baba Kisturi. Wewe. Niambia kanataka kula nini? Najua maembe maembe hapo, malimao, mandizi ndizi. Wewe usiniamshe usiku bwana, maembe sasa hivi hamna machachu eh. Usije ukaniamsha usiku utanisumbua mamangu. Ukitaka chips sawa, ukitaka nini mawe mawe ti mawe mimi naiko kwa sababu nagonga mawe tu basi mtoto ataka mawe. Niambie mamangu. Ah, ungu huyu.
Kisturi, mimi najua umefurahi.
Ndio. Sana from my figure every day. Ndio.
Lakini kwa upande wangu mimi ni mbaya.
Ha, kwa nini?
Si unajua mimi ni mwanafunzi.
Sawa mama, wewe mwanafunzi, mimi mwalimu. Eh? Hao ndo mambo ambayo yanatakiwa, hao ndo mambo yanatakiwa kisasa zaidi. Mama, shida nini? Wewe toa wasiwasi. Nimekwambia toa wasiwasi, usiogope, usiwe na ile roho ya kishetani ya kuogopa. Unatakiwa uwe na roho ya kijasiri kwa maana una mtoto wa Kisturi. Ndio.
Kisturi,
Ndio mama.
mimi hata siko upande wako kwa kweli.
He, huko upande wa nani na katu tena huko upande wangu wa kulia huko. Utakiwa ukae upande wa kushoto ili uonekane kule kule alipotokea mwanamke.
Mimi na wazo.
Wazo gani? Nawaza.
Tukaitoe.
We mwanamke wewe, sitaki uje kunishirikisha kwenye kesi za mauaji. Mimi unanishirikisha kwenye mauaji? Mimi? Mama, mimi hizo kesi hivyo sitaki. Sitaki dhambi za kulazimishana, naona kabisa dhambi hiyo niingie, sitaki. Mimi nishirikishe kwenye mambo ya faida kama una mimba, mimi nilee, sio kwenye mambo ya mauaji mamangu. Wewe mamako angekuwa ungekutana na mimi, ungekutana na handsome boy kama mimi. Wewe ujiulize kwa nini? Eh? Hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu na matakwa yake. Nendeni mkaujaze ulimwengu. Na mimi na baba yangu tunataka tuanze kujaza nyumbani pale vikishajaja, kwa sababu pale tumejaza jaza tu bata na makukukuku. Sasa inatakiwa tuujaze watoto, wakishajaa pale watoto tutafute serikali za mitaa tuambie sasa tunaombeni kijiji chetu. Tukipata kijiji chetu tutatengeneza wilaya, wilaya kata. Tukitoka kata tunatengeneza mkoa, tunakuwa na mkoa wetu wa watoto. Kila tukizunguka hivi tunaitwa baba, baba, babangu mimi anaitwa babu, yani anakuwa na wajukuu mpaka wazukuluzia. Kwa mamangu toa shaka, mimi sikuruhusu kabisa utoe. Sawa mamangu? Mungu hapendi, Mungu atakulani. Eh? Toka lini mamangu we. Hilo ombi sio zuri, sawa mama? Hmm? Tafadhali naomba unielewe mama, usije ukatoka mwanangu. Hmm?
Kisturi, tatizo sio mimi.
Tatizo nani?
Tatizo ni kakaangu. Nadhani akijua wewe utakuwa salama au mimi.
Wewe, watu walishawapaga mimba watoto wa rais, eh? Na marais wakajua wakasherehesha likaisha. Mimi nikutoe tu wasiwasi. Kakako ni binadamu kama mimi na naamini ni mwanaume. Kwani hana mtoto? Ukiona hivyo ujue gume gume.
Haina budi. Kalola! Kalola!
Abe mama.
Hebu njoo. Kalola mwanangu. Yote yaliyopita si ndwele. Tugange yajayo mwanangu. Hapa nimekuita na lengo zuri. Lengo langu kuu ni kukusaidia wewe. Maji yakishamwagika huwa hayazoleki. Na mtoto akiunyea mkono, katu huwezi kuukata, bali utausafisha na kuendelea kufanya shughuli zingine. Na ukae ukijua kwa kunisaidia mimi mama yako, kwa presha nilizo nazo, itakuja kufikia hali ngumu. Au unapendelea na mimi unikose mwanangu?
Mama,
Mwanangu, hebu naomba unieleze ukweli wako kutoka moyoni. Hapa leo tuko hawa wawili, ili na kakako atakapofika nijue jinsi ya kuongea naye.
mimi nitakwambia ujauzito ni wa nani na anakaa wapi.
Sawa, mimi nitashukuru kwa hilo, ila sipendi kupoteza muda.
Na ndio maana nimekuita leo ili tukae tuyaongee tujue tunafanyaje mtoto wangu. Hebu niambie. Niambie tu ukweli wako kutoka moyoni. Ili nijue mimi naanzia wapi naishia wapi. Lengo sio kukupoteza. Lengo ni kusaidia tuendelee kuishi.
Mimi nitakwambia ukweli. Ujauzito ni wa Kisturi.
Wa Kisturi? Kisturi anaishi wapi?
Anakaa mtaa wa tatu huko bondeni.
Unaweza kunipeleka?
Ndiyo.
Basi kwa muda huu naomba unipeleke.
Mama, sasa hivi tu.
Sipendi kupoteza muda. Nataka twende mapema ili nijue hata kaka yako akirudi nijue jinsi ya kuongea naye. Naomba unipeleke. Eti
Mwanangu, yani sasa hivi nuru inakaribia kwenye hii nyumba.
Kwa nini?
Hey, kwa sababu najua hata wewe umechoka kuwa unafagia fagia ovyo.
Aswa, nimechoka kupika pika, nimechoka kuzozoa mavi ya bata ya kuku, kupika pika, kuchota maji, nimechoka.
Hey, na mimi nikaona kuna nuru ipo inakuja.
Ndio.
Hapa nilikuwa katika halmashauri yangu ya kufikiria fikiria na nini, nikaona mimi wakati mwingine napiga mbonji humo. Miezi miwili mitatu, shuka sijafua, neti paka ile mafua vumbi vumbi lishanizoea.
Hujafua Makunguni kunguni, mixer chawa, so baba level lakini.
Bana we acha. Humo ndani humo watu wakiniona nimetoka nimekula lemba langu hivyo wanaona huyu bwana kiongozi smart kweli kweli. Sasa namleta mama yako mdogo yule siku ile
We tatizo lilikuwa limekwisha.
Chombo
Niambie, kati ya hao wawili yuko wapi? We baba, kwa nini umemtia mimba mwanangu? Usinitolee macho na kuuliza kwa nini umemtia mimba mwanangu.
ulimwazima hiyo mimba.
Mimi hata sijui imetoka wapi.
Sasa ulimpaje?
Nashangaa.
Hivi nilivyokuona ulivyo mkubwa, kichwa kikubwa, mwili mkubwa, nikajua una heshima sana na busara. Kumbe una akili kama huyu mtoto wako, si ndio?
Hivi wewe mama zinakutosha kweli?
Zinanitosha, ndio maana nimefika hapa.
Mimi mama naona 50 unga 50 maji.
Wewe ndio 50.
Wewe
Sikiliza, wewe ndio 50 unga 50 maji umeambukiza na huyu kinyago wako huyu.
huyu mama kweli. Nimeruka.
Hivi unajua mtoto anavyouma? Unajua mtoto anavyouma? Kwa hiyo mimi nilileta mtoto duniani, nyinyi mchezee chezee, mtie mimba basi.
Hakuna hata jirani alishawahi kusubutu kuja hapa kaniwakia kama hivyo unavyotaka kuwaka. Hapa ni kwangu. Tulizana, ongea taratibu, tuelewane. Sio unakuja kuja hapa mimba, si nini, mwanangu, si nini na nini. Wakuzaa ulikuwa ni wewe peke yako katika hii dunia. Tushaona unazaa, tambwa anazaa, paka anabeba mimba, kuku mwenyewe anabeba mimba anataga. Tatizo nini sasa? Huyu ni binti yako?
Ndiyo binti yangu, unauliza swali unauliza jibu.
Ah, kumbe binti yako. Sasa kama ni binti yako, tatizo lilowaleta hapa mtakiwa mnielezee vizuri. Mnakuja vizuri. Na wewe mama una mimba? Nakuuliza binti yako ana mimba?
Unauliza swali unauliza jibu.
Sasa ingekuwa kama mimi najua ana mimba ningemuuliza. Kama ingekuwa kijana wangu ana mimba ningemuuliza, baba wewe una mimba?
Aku.
Una mimba.
Mimi sina.
Sasa umesikia hayo mambo. Unatakiwa unajibu haraka haraka. Ukiuliza swali jibu swali. Acha ngendembwe bwana. Wewe binti au wewe mama na wewe binti. Wewe mama niambie, binti yako ana miaka mingapi?
16.
Basi binti yako kambaka kijana wangu. Kijana wangu ana miaka 12. 12 huyu kijana usimuone kama amedumaa. Huyu anadumazwa sababu ya huyu binti yako. Huyu binti yako kibaka sana. Na tena na taarifa ninazo, anadunga dunga kwa watoto wa watu, anabaka baka mitaani. Huyu binti tycoon fundi. Afu mama uwe na heshima. Sio unaongea unankonyeza konyeza. Kama unanitaka na wewe niambie. Au ndo tabia zao hawa eh? Mtu na mama yake eh?
Ili baba zima ili naenda dukani kununua topazi narudi leo unaniambia bado mtoto mdogo.
Hata ingekuwa panga. Na tena huyu mwanao ndo miayusho. Yeye kila siku anambaka huyu kijana, ndo maana akui, anazidi kudumaa huyu. Wewe si unambaka huyu kila siku wewe. Ndio maana mwanangu mtoto unaona akui. Mfunze huyu tabia za kuwa baka baka watoto wa watu huyu.
Tizama, yani unavyoniuzi na unajua uchungu wa mtoto wewe. Unajua mtoto anavyouma. Leo hii mmeshaniharibia mtoto wangu na kuja hapa mnaniambia upumbavu unaoniambia.
Alikuwa anataka mwenyewe chai.
Kama kataka chai iweje analalamika anaungua?
Na mimi ninachokuambia hivi, kwa hili siwezi kulifumbia macho. Kwanza huyu ni mwanafunzi. Na mkae mkijua leo mnacheka, iko siku mtalia.
Sasa mimi naona hamna sera, hamna cha kuniambia. Hapa ni kwangu na mnitishi lolote. Wewe na mwanao, hiyo mimba ni ya mwanao, sio ya mwanangu mimi. Mchukue mwanao na wewe changanyeni mbaliga nisiwaone. Mimi sio mtu mzuri mjue.
Wewe usinitishe wewe.
Mimi sio mtu mzuri wewe. Ondoka na mwanao bwana hapa. Mimi sio mtu mzuri mjue.
Yaone majitu mazima mapumbavu.
Yaone mtaa uko Tandale unaitwa Yaone Street. Mama huna akili. Unamfundisha mwanao kudanga, si mnadangaga wote nyinyi.
Kalola mwanangu, ni aibu gani ulionitia? Tizama ulichonifanyia. Taweka wapi sura yangu? Mambo uliyofanya tofauti na ahadi zako zote ulizoniahidi. Uliniambia mama, napenda shule, mama nahitaji kusoma. Ndo masomo hayo ulioniletea mwanangu, ndo masomo ulioniletea haya. Mbaya zaidi, ulikoenda kutafuta wewe mwanaume, majibu niliojibiwa ya kudhalilishwa mama yako. Sina thamani, sina utu tena. Heshima yangu naiweka wapi? Mtoto umenivua nguo, nimebaki uchi mimi. Japokuwa nikipita barabarani utaniona nimevaa, lakini tayari maisha yako umeyachezea.
Mama, naomba unisamehe. Sikujua kama yatakuwa haya. Kistulia aliniambia ananipenda sana. Mama, naomba unisamehe kwa kuishusha thamani yako. Mama, mama, unajua nimekudhalilisha mtaani sana, lakini sikujua mama. Mama, naomba unisamehe mimi mwanao. Nafanya nini sasa? Taenda wapi? Mama, niombe msamaha kwa kaka.
Mimi nilishakusamehe kwa sababu mtoto akiunyea mkono huwezi kuukata. Ulichanganya mambo mawili mwanangu, mlenda na pilau ni wapi na wapi? Shule na mapenzi. Ndoto zako zimeishia wapi? Ndoto za udokta zimeishia wapi mwanangu? Kalola, sikutegemea na wala sikujua kama yanaweza katokea haya, kwani nilikuwa naona ni mfano kwa wenzangu. Kumbe ukiona kwa mwenzio kuna ungua, kwako kuna teketea.
Mama, ni bahati mbaya tu itokea. Sikujua kama yatakuwa haya.
Nashukuru kuwepo wako, maana mimi nisingeweza ile vurugu. Nisingeliweza, ningejiteteaje mimi?
Sasa na wewe nataka uniambie kitu.
Ndio.
Uniambie kitu kimoja. Wewe mbona huku niambiaga kama mwanafunzi?
Si ndio maana nilisema mzee, mimi kuoa sasa hivi tusubiri sasa, bahati mbaya tu hiyo.
Ah, wanafunzi mwanangu tabu hapa mimi mwenyewe nimeshaua tu kukutetea tetea. Au sio? Lakini wanafunzi noma.
Noma sana mwanangu, yani mwanafunzi mwanangu umeingia chaka. Na utakuta kashakuwa na mimba. Hapa tu mimi mama nijishawesha wele lele lele lisiaibike.
Ishakuwa ngumu kwa mzee, hamna namna kunisaidia.
Hapa sasa ndo kuangalia utaratibu, lakini wewe ndo utakiwa uniambie kijana wangu kwamba mzee yule mka mwana wako yule ni mwanafunzi. Sasa ungejua namna ya kufanya.
Sasa mzee sikiliza. Najua kinachofuata hapa mimi ni defender. Miaka 30 kama naiona yani yale masuala ya kuambia mwanzo mwisho kula dagaa, mchuzi nini ile maharage.
Ah, we sikia nikwambie, hapa hakuna defender wale waoga.
Jela mimi naiona mzee mimi
Wale. Ah, kuna defender wewe kwa moto niliouwasha huu. Ana nani aje? Nani aje?
Basi mimi
Weka pumzika zako tu ndani. Yeye kalale tu. Na mimi nilale hapa basi.
basi sawa. Wakija wewe waambie toto limeenda kucheza na malingilingi huko, limeenda kucheza chezea makopo.
Pumzika bwana wewe. Hamna jambo, hamna ni.
Mama ndivyo alivyokujibu?
Mwanangu, ndivyo walivyonijibu. Tena wamenizalilisha. Wamenizalilisha mimi mpaka familia yangu yote. Hakuna tunachokifanya jinsi huyu binti alivyotutukanisha.
Hawa watu wanalingia nini? Hawa watu hawajui kama ni mwanafunzi? Anyway, wanajua lakini wanafanya makusudi. Labda kwa sababu walikuwa na wewe wa kike, si ndio? Walijua tu kwamba wewe upo peke yako yani. Hivyo hivyo ulipo uko na sister tu hapo basi, si ndio? Dada, hivi na wewe ulifuata nini kule? Eti hapa nyumbani unakosa nini? Mpaka ukaamua kufanya hivyo? Eh? Alikudanganya kwa kitu gani ambacho nyumbani uliona hakipo? Una haraka sana, sio? Ya kuanzisha familia. Nini sasa? Mpaka ufanye upuuzi kama huo. Hizo ndo ndoto zako, sio? Za kuwa dokta. Au yule ndo alikuwa anakufundisha udokta mpaka ukafanya hivyo? Eh? Nahangaika kakako, napita huku mkoa ule pale, sijui nchi ile pale, naenda na chola chola chola, nahangaika ili dada yangu afikie ndoto zake, atie heshima katika familia au katika ukoo. Leo hii badala ya heshima unatudhalilisha kwenye ukoo. Eh? Hivi katika mazungumzo ya wewe na mama ulishawahi kusikia mama kafanya hivyo? Au unajua kati ya mimi na wewe na kaka mkubwa tuko nje ya ndoa? Aibu gani dadangu? Eh? Hauli hapa nyumbani? Hauvai, haupaki. Unaenda kufanya upuzi kama huo? Alafu watu walivyokuwa hawana adabu, hawana nidhamu, mama yangu anaenda wanamtukana, wanamdhalilisha tena kwa watu, na kaenda kwa mazungumzo ya amani. Eh? Dada, ni sawa kweli? Ni haki? Mama yangu leo ajute kukuzaa wewe, atukanwe kwa sababu yako? Ndoto zako za form 4, 5 na 6 nasimama mwenyewe mpaka chuo, mimi kaka yako. Leo hii hakuna tena. Yaani kama chozi la samaki linakwenda na maji, sio? Yaani dada yangu, kwa hilo mmeniumiza kiukweli. Mmeniumiza sana. Lakini hakuna shida. Mama, twende.
Mwanangu, waende wakanizalilishe tena.
Mama, inatakiwa twende. Watakudhalilisha vipi na mimi nipo? Nimekuja kwa swala hili niliweke sawa na nitalimaliza, na ndio maana niko hapa.
Sawa baba.
Dada, twende. Odi odi odi. Odi mzee mzee. Baba.
Wanakuja.
Kina nani? Mama ndio huyu wao.
Huyu baba yake.
Nani?
Mzee, kijana wako yuko wapi?
Eh?
Kijana wako yuko wapi?
Mbona makelele hapa nje?
Hey, huyu hapa.
Njoo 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 njoo. Njoo njoo. Unamfahamu?
Nani?
Huyu hapa unamfahamu?
No?
Wewe unamfahamu huyo?
Tulia basi blaza, taratibu eti mzee wangu mbona?
Unaelewa na
Gani jamani?
Huyu.
wewe. Tulia mzee, tulia, tulia. Taratibu, taratibu. Niambie. Unamfahamu?
Nani?
Huyu.
Aka.
Huyu? Mama huyu si ndo alitukana?
Sikumuona mimi.
Huyu ndio alinitukana,
Huyu si ndo babake?
Mimi.
Nisikilize mzee.
Si tuko mapacha.
Hapa huondoki.
Tuko mapacha.
Naondoka na wewe.
Tuko mko mapacha wapi?
Usio mwenda wazimu ujue. Mama yangu ana akili timamu. Sijui unanielewa vizuri. Yaani hajawahi kusema kama alishawahi kuishi Mirembe wala hana cheti cha aina yoyote cha mwenda wazimu. Nisikilize, naondoka na wewe hapa mpaka polisi.
Ni kweli.
Mpaka mwanao atakaporudi, alafu ndo tutazungumza.
Sasa baba, tupeane nafasi, nisikilize basi mzee wangu.
Wewe si umjui huyu? Ehe, niambie, niambie.
Baba, huyu mama nahisi kama vile Anazeeka vibaya.
Huyo?
Anatufananisha, tuko wawili mzee wangu.
Haina shida.
Wala simfananishi.
Pacha wangu, labda nimuite pacha, nisubirie nimuite basi pacha wangu.
Mimi naondoka na wewe.
Anakimbia huyu, atakimbia huyu.
Mimi sikimbii, namuita tu pacha wangu aje.
Pacha wako atakufuata. Nisikilize mzee. Pacha wako atakufuata. Atakufuata pacha wako. Si unataka kufuata? Tunaondoka na wewe. Pacha wako atakufuata kule.
Wapi baba?
Wapi unauliza wapi? Utaenda kujua kule kule mbele. Wewe usimfahamu.
Hapa kwangu baba, wewe niambie unataka kwenda wapi?
Nisikilize mzee. Yaani wewe dhamana ya yule mtoto aje hapa ndo nakuacha.
Yule sio mwanangu baba. Si mtoto wangu mimi hata.
Mtoto wa nani?
Yule chokola baba nilimuokota.
Hakuna tabu.
Chokola mzee wangu.
Mzee, wala hakuna shida.
Baba chokola yule.
Ushasema alikuja mamangu hapa. Sawa? Mlimtukana. Mlimdhalilisha.
Kweli baba.
Mwanao nilijali sana, si ndio? Wewe nilijali sana.
Nimefanyaje mimi tena? Kama mamako mwenyewe ndo alikuwa ananikonyeza hapa, muulize huyu hapa.
Mwanao unajua alichokifanya?
Wewe mama sio ananikonyeza mimi.
Nisikilize. Sizungumzii kuhusu mamangu.
We.
Mamangu hawezi kukonyeza. Hawezi kukonyeza mjinga kama wewe.
Kweli? Basi blaza, hii mwanangu wewe.
Mwanao silijali. Mwanao silijali.
Mwanaume yule.
Basi kama ni mwanaume utajua. Mimi na wewe tunaelekea polisi.